Mimi namwambia Zakayo namna hii, umepanda juu ya mti na sijui kwa nini hutaki shuka kutoka juu ya mti. Utakaa juu ya mti mpaka lini? Na hali kuna wanyama ambao washajitokeza kukusaidia kushuka. Kwa hivyo Zakayo, teremka, na baada ya kuteremka tukusanye virago vyako uende ukisindikizwa na Murkomen, ukisindikizwa na Sudi na watu wako ambao wamewaka mbele. Ruto must go. Kwanza wanahabari ambao wametutembelea hapa leo, ninawaregeshea shukurani nyingi sana. Na kwa majina naitwa Tobias Ochanda, mimi ni mkazi wa Mvita. Ningelipenda kutoa machache tu kwa ndugu yangu Ruto. Ningelipenda kutoa machache tu kuhusu ndugu yangu Ruto. Rais Ruto kwanza atakana ajue mahali alipo, amekuwa na ahadi nyingi sana kwetu sisi, hata kabla tujafikia umri wa kustafu, mpaka sasa tumestafu na hatujaajiriwa. Leo hii tumeng'ang'ana tukasomesha watoto wetu. Baada ya kuwasomesha watoto wanakuja wanakaa majumbani na sisi. Nafasi za kazi alizoahidi kwamba nafasi za kazi zitakuweko, mpaka sasa hakuna nafasi za kazi. Na yoyote aliyetaka kujitokeza kumpinga Ruto, nafikiri tumeona mengi yakitokea. Wengine wanakuwa abducted, wengine wanafunguliwa mashtaka ya kiajabu ajabu, yani kutia watu uoga. Sasa leo hii tumekuta vijana watoto wetu ambao tumewazaa wenyewe na tumewasomesha wenyewe, leo hii wameamua kutukomboa. Na sio kutukomboa kwamba tumekuwa tumeshindwa, tumejaribu njia zote, maandamano kwa uwiano, lakini hatukuona lolote kutoka hapo. Lakini leo hii vijana wetu wa GZ wameamua kuingia barabarani, na alipoingia barabarani kwa maandamano ya amani ya kutaka kuikomboa nchi yetu ya Kenya, tukaona pia wanasiasa wengine wakajitokeza pia na kuleta wauni kuchanganya nao ili onekane hawa vijana wamekuwa ni wauni, ni waizi wanaoharibu mali ya wananchi. Mtazamo wote tuliokuwa nao kwa vijana ikawa sasa wanaibadilisha ya kwamba ni uhuni ndio unatumika. Lakini kwa yote aliyefanya Ruto kuwasikiza vijana na kukubaliana kufata maagizo aliyotoa baadhi yote ni 9, lakini 10 ni hii moja tu ambayo tunasema kwamba Ruto must go. Na hii Ruto must go sio wimbo ambao vijana wanaimba peke yake. Na kama aamini Ruto, ajue vijana atatangulia, sisi wazee tutakuwa nyuma tukiwafuata vijana wetu. Manake pale tulipojaribu, ukishindwa mbio kama uwezi, unampokeza kijana naendeleza mpaka siku tutakuja komboa nchi yetu kwa ukombozi wengine wa pili. Nataka nimkumbushe Rais Ruto, tuko na tume ya IEBC ambayo inasimamia uchaguzi. Tungelimwomba ikiwa haya yote ashakubali, na hii pia akubali, aitie sahihi haraka ili tuanze mchakato moja kwa moja ya yeye pamoja na wabunge waliopiga yes, aliyowapa hiyo milioni 20 20, wote waende wakapumzike ili tupate kuweka viongozi ambao wanaweza kupeleka Kenya mbele. Na nikimalizia, maana nina mengi sana ya kusema kuhusu rais wetu Ruto, lakini sitaki kusema yote. Mimi namwambia Zakayo namna hii, umepanda juu ya mti Na sijui kwa nini hutaki shuka kutoka juu ya mti. Utakaa juu ya mti mpaka lini? Na hali kuna wanyewe ambao washajitokeza kukusaidia kushuka. Kwa hivyo Zakayo, teremka, na baada ya kuteremka tukusanye virago vyako uende, ukisindikizwa na Murkomen, ukisindikizwa na Sudi na watu wako ambao wamewaka mbele. Ruto must go.